Je, mataifa ya Ulaya yalizipataje ardhi za Afrika ambazo ni kubwa zaidi kuliko mataifa yenyewe? Mara nyingi mikataba isiyoeleweka ilichangia pakubwa zaidi. Acha tuchukue mfano wa Namibia ya leo. Mnamo mwaka wa 1883, kiongozi wa eneo hilo Kapteni Joseph Fredericks wa pili alimpokea mfanyabiashara Mjerumani Heinrich Vogelsang huko Bethany, mfanyabiashara mdogo wa kikoloni lakini mwenye uzoefu. Akatoa bunduki 200 na pauni 100 kwa eneo lenye ukubwa wa maili 5 kuingia ndani kutoka ufuo ambao haukuwa na wakazi. Muda mfupi baadaye, Fredericks akatia saini mkataba wa pili unaouza ardhi kusini mwa mto Orange na maili 20 kuingia upande wa ndani ya nchi. Lakini msingi wa uuzaji huo ulijengwa kwenye uongo. Vogelsang alijua kuwa Fredericks anaamini kwamba umbali unapimwa kwa maili za Kiingereza sawa na kilomita 1.6. Lakini mfanyabiashara huyo alimaanisha maili za kijiografia za Ujerumani. Hiyo ni takriban mara 5 zaidi. Mikataba hiyo inadhihirisha umiliki wa wakoloni wa Ujerumani. Wakoloni wa Kijerumani walitoa mikataba mingi kama hii kote barani Afrika, wakijua hati hazieleweki kila wakati, hazichukuliwi kwa umakini au zinakubaliwa kwa kisingizio cha uongo. Ardhi iliyouzwa ikaitwa Lüderitzland, jina la mfanyabiashara wa Kijerumani aliyehusika na uuzaji huo, Adolf Lüderitz. Mnamo Agosti 1884, Ujerumani ilitangaza Lüderitzland kuwa eneo lake la ulinzi na Lüderitz akanunua ardhi zaidi ili kutafuta madini. Lakini akashindwa na akaiuzia Ujerumani ardhi ya ukubwa wa kilomita za mraba 58,000. Fredericks alifariki dunia mwaka 1893. Watu wake Wanama wakabaki kuishi kwa mateso ya ukatili wa ukoloni wa Wajerumani. Ndio hivyo,